Tumeona mmetakiwa heri na makamu wa rais, lakini alikuwepo pia rais wa klabu ya Yanga. Hii kwako inakupa picha gani kabla ya kuianza safari yenu kuelekea South Africa?
Kwanza lazima niwashukuru makamu wa rais pamoja na rais wa Yanga Afrika, kamati ya utendaji na mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, braza yangu Ibra Samuel. Kualikwa kipekee manake ni baraka, na baraka hii imeanzia hapa nyumbani. Uwepo wetu sisi viongozi kutambua safari hii na kutia baraka, manake ni neema kwetu sisi. Wanatakiwa uelewe tu mwanangu, jambo moja tu kubwa ni kubwa tu, ni Yanga Afrika dhidi ya Mamelodi. Ule ubora wa Yanga ambao tunasemaga kila siku, ni lazima tukaoneshe tukiwa Afrika Kusini. Tuna kila sababu ya kumuondoa Mamelodi. Mamelodi amechoka. Mamelodi ni hohehahe. Mamelodi hawezi kufanya vitu kama hivi. Sisi Yanga Afrika tunasafiri, Mamelodi wao wametegemea hapa Tanzania kutafuta mashabiki wa kukodi wa kuwashangilia. Sisi mashabiki tunatoka hapa tunaenda Afrika Kusini. Sisi ni bora kuliko Mamelodi. Mamelodi ni underdog. Mamelodi ni timu changa barani Afrika, hauwezi ukaweka level moja na Yanga Afrika. Yanga inapotaka jambo lake lolote duniani barani Afrika, hakuna timu ambayo inaweza kumzuia katika barani Afrika. Ndio maana tukasema Mamelodi biashara yao imeshaisha. Watachagua wenyewe. Waje wachague kifo cha mende au kifo cha mbwa koko ambao amebeba nyama jikoni.
Mwalimu Yanga, tunaona na manyunyu yananyesha, hii ni baraka.
Hii ni baraka tosha. Tarehe 5 Novemba mwaka 2023 ilinyesha mvua kama hii, Simba akapigwa chuma 5. Tunaondoka hapa, maana yake ni baraka. Mungu amekubali, malaika amekubali, rais amekubali, pamoja na rais wa klabu ya Yanga ametia baraka, ndio maana mvua inanyesha. Hii ni neema kubwa kwetu sisi. Mvua ikinyesha Yanga Afrika ndio jambo lake na inaenda fanya kukamilika. Mamelodi waambie mvua inanyesha Tanzania na sisi tunaanza safari. Tunapotoa mguu hapa tukishafika Pretoria ndio watajua mashabiki wa Yanga na kuaje. Sisi ndio mashabiki bora duniani na barani Afrika, sisi ambao tunastahili kupewa tuzo kwa sababu tunasafiri kutoka hapa mpaka timu zingine zinashindwa kufanya hivyo.
Unaambia
Mamelodi wamekuja hapa Tanzania wametegemea mashabiki wa kukodi. Sisi mashabiki wanatoka hapa tunaenda kule, ndio kubwa wa Yanga na timu zingine. Hivyo vilabu vingine hawezi kufanya kama hivi vinavyofanya Yanga Afrika.
mwalimu, watu wanajiuliza basi linabeba takriban mashabiki wangapi?
Hii mashabiki anatakiwa mashabiki karibia 48 na standard ambayo tuko humu tuko 48. Si unaelewa? Yaani mashabiki ambao washafiti ndani ya safari na tuko kamili ndani ya safari. Kwa sisi mashabiki 48 ndo hao Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, raia namba 1 wa nchi hii, rais wa nchi hii, ameamua kulipia mashabiki na wanachama kwenda kushabikia Afrika Kusini. Kwa maana yake anasimamia katika dira yake ya michezo ya mwaka 2025 mpaka 2050, dira ya michezo hii. Kwa anaupiga mwingi katika pale. Si unanielewa? Ndio anasema kazi iendelee. Ndio hii kazi ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan.
Mwalimu Yanga, swali langu lingine la mwisho la kizushi. Watani wako wa jadi nao wanatarajia kusafiri kuelekea Al Ahly Egypt. Unawatakia nini?
Kwanza hawezi kusafiri mpaka sasa hivi hajulikani. Nyinyi waandishi mnajua anaondoka lini?
Bado.
Hajulikani anaondoka lini kwa wao washajikatia tamaa. Timu yao ishatolewa kwenye mashindano. Ndio maana CAF wameposti National wameenda nusu finali. Wale hawawezi kusafiri. Kama wakisafiri wataenda tu wachezaji, viongozi watabaki na mashabiki watabaki. Hata wakilipiwa ndege, hawana passport, watasafiri vipi washabiki kama kina Kisugu kina Mzalamu? Wangekuwa na passport hata rais anapata uchungu akasafiri. Leo rais anasema tutatoa ndege bure. Wataenda wachezaji tu na viongozi wachache. Sasa timu, mashabiki, wanachama hawana passport, unaniambia nitekele.
Unamwambia nini Kisugu sasa?
Kisugu atafute passport. Huyu ndio Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, atafute passport. Sio passport tu. Unaona passport yangu hii? Tofauti. Tofauti na zingine zote, hujaona wewe? Tofauti na zingine ndio utajua sasa, ukauliza sasa kwa nini ya mwalimu kuna nyeusi, kuna njano, afu kuna blue.
Yaani tofauti yake nini mwalimu? Mwalimu, tumeona kikosi chako kilichocheza Benjamin Mkapa. Ni kikosi ambacho watu wengi hawakutarajia kumuona Jonas Mkude. Unazungumziaje ubora wake kwanza?
Kwanza Jonas Mkude, narudia tena. Tulifanya interview tangu kuumbwa kwa dunia hii miaka 16 iliyopita, hakuna jiko la chini bora kama Jonas Mkude. Si unanielewa wewe? Alikuja Asman Idi Chuji, alikuwa anataka kufanya kama siku za Mkude, lakini Mkude akawa the best. Walikuja kina Dumayo, Dumayo anataka kuonekana the best, lakini Mkude ameonekana the best. Ndio kiungo ambaye amedumu ndani ya miaka 10 mfululizo mpaka 12. Namba 6 bora ambaye amecheza kwa ubora wake huo ule akiwa Madunduka, akiwa Yanga Africa. Huyo ndio kiungo bora jiko la chini. Makoena kuonekana kwa kazi kubwa ambayo amefanya Jonas Mkude. Kwa ndio kiungo bora kwa sasa hadhi ya Tanzania na pamoja na ukanda huu wa CECAFA, kwa sababu mambo ambayo anayafanya ndio anatakiwa afanye viungo vyote duniani. Anachukua mali, ana receive, anapiga mbali, anapiga mbali, anapiga karibu. Huyo ndio kiungo bora Jonas Mkude nungu nungu, omboy huyo.
Unaambia nini sasa ambao wanasema kwamba Yanga ilipaki basi?
Hawajui mpira. Kwa ulize, kwa nini kipa wa Mamelodi ndo amekuwa kipa bora mashindano ya robo finali? Alikuwa na rate ya 7.4. Kwa sababu gani amekuwa bora? Yeye ndo ametoa michomo mikali kuliko kipa yoyote. Kwa Mamelodi ndo aishambuliwa kuliko timu yoyote barani Afrika. Ndio maana kipa wao akapewa rate kubwa. Nyie mfanye research. Sio unanielewa? Zile za Mzize tatu, hii ya Kennedy Musonda, sio unanielewa? Hii ya Stephane Aziz Ki. Zile zilikuwa ni hatari, angekuwa makipa kama kina Manula, leo nasema Mamelodi ashapigwa chuma tano. Ndio maana Robert Williams amepewa rate ya 7.4, ndio mchezaji ambaye amesevu nyingi barani Afrika. Robo finali kafanya research.
Mwalimu, nimalizie swali la mwisho. Tumalizie swali la mwisho. Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba Yanga Afrika wanajifariji kwamba
Hajui mpira bwana wewe, jemedari.
kukosekana kwa Pacome na nini, Yanga wasijifariji, pengine wangekuwepo wangefungwa.
Sikiliza, sikiliza. Sikiliza, jemedari hajui mpira. Jemedari hajui mpira. Juzi niko FM pale. Niko yeye. Wakopo Huruma. Tulienda pale kuna hamasa, nikaambia wewe kama unajua mpira tuzungumze namba za Mamelodi na Yanga. Akakimbia kuna kipindi. Hajui mpira bwana. Yule wa Tanzania wenye kitimamu, wenye maarifa ya kutosha, hawezi kumsikiza jemedari ambaye wenye kitimamu. Machizi chizi ndio watamsikiza jemedari, sisi wenye kitimamu tukumsikiliza. Wao hawezi kuniambia Mamelodi wamepigwa mpaka first half. Hana shoot on target hata moja. Hujaona ule mpira ule? Au mjaangalia mpira ule? Mamelodi Yanga mpaka first half amashuti yake ambayo kwa nao karibia mawili mpaka matatu. Sio mnaelewa? Sasa mtu kama yule utaambia nini kuhusu mpira? Ana chuki na Yanga. Yaani kitu cha kwanza ambacho anachochukia maishani mwake ni Yanga. Wewe utamsikiliza mtu kama yule?
Sasa
Watu wenye akili timamu hawezi kumsikiliza, wenye akili timamu hawawezi kumsikiliza. Angekuwa na akili timamu, Dr. Mama Samia angemweka kwenye basi hili.
mwalimu, waambie sasa wachambuzi ambao walikuwa wanaona quality ya Mamelodi ni kubwa kuliko quality ya Yanga. Unaambia nini mpaka sasa?
Kwani wachambuzi wote tulisema yeyote ambaye kwa sema Mamelodi ni bora tuweke mezani. Mimi nienda Bongo FM, nilienda Wasafi, nienda EFM, nikasema mchambuzi wote ambaye anasema ni bora, kaa hapo tuambie namba za Mamelodi na Yanga ni nani. Wote wamekimbia, wasema kuna mchambuzi bwana katika nchi hii. Hamna wachambuzi, kuna wacha tumbo. Yaani wanawaza tumbo kuliko kutumia akili. Wanawaza tumbo kuliko kutumia maarifa. Wangekuwa na maarifa, wangetuambia ubora wa Mamelodi ni huu A, B, C na Z. Si ndio unanielewa sijui? Hamna wachambuzi katika nchi. Mchambuzi ni watu, mchambuzi aliyobaki ni Amri Kiemba, amecheza mpira kwa kiwango chake. Yuko pale EFM, yuko Maestro, ni mchambuzi mzuri kabisa. Ana balance. Hawa wachambuzi ambao wanaendesha kwa chuki unasema ni mchambuzi. Sikiliza brother wewe. Bahati mbaya dunia ipo ni kijiji. Chochote unachokifanya ipo kwenye simu, ipo kwenye nini. Hauwezi kumdanganya yoyote kuhusu mpira. Mimi utadanganya kuhusu mpira? Mimi nimesomea mpira na nadanganya kuhusu mpira. Hamna wachambuzi katika nchi hii.
Mwalimu, neno lako sasa kwa Watanzania na mashabiki wa Yanga wanaobaki.
Tanzania ni kitu kimoja tu.
Wanaobaki Tanzania, unaambia nini?
Tanzania kitu kimoja tu. Tunu ya nchi hii, nembo ya nchi hii katika football. Si unanielewa? TBS katika football Africa. Yanga Africa inacheza Ijumaa. Fanyeni mambo mawili. Jambo la kwanza, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Inawezekana Wakristo mkawa mmemaliza kwa lazima. Fungeni hizo siku tatu kwa ajili ya kuombea timu kubwa. Waislamu hapa katika mfungo wa Ramadhani, endeleeni kuombea timu kubwa. Hii ndio timu ambayo imefanya mambo makubwa katika nchi hii. Nchi hii haijawahi kucheza fainali yoyote. Yanga Africa imeleta fainali, si unanielewa? Yanga Africa imesababisha vilabu vinne kwenda hatua za makundi, hatua za mashindano ya kabingwa pamoja na shirikisho. Haujui wewe kitu. Kwa Yanga ndio timu kubwa, ndio tunu ya taifa. Ndio timu ambayo yenye mafanikio mengi kuliko timu yoyote za Tanzania. Timu hii ndio nembo ya taifa. Timu hii ndio kipenzi cha Rais ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Timu hii ndio imefanya mambo makubwa. Timu hii katika hatua ya robo finali haijafungwa. Kuna timu ya robo finali ndio imefungwa peke yake barani Afrika, tena nyumbani. Kwa matumaini, ndoto za Watanzania, iombeni hii timu na kila sababu kwenda kufanya vizuri na kuhakikishia Mungu wetu ni mkuu na anasikia. Mechi itafanyika siku ya Ijumaa. Hiyo Ijumaa Waislamu wakinuia, Wakristo wakinuia, tunaenda kumuondoa Mamelodi nyumbani kwao. Kwa historia ya Mamelodi wakiwa nyumbani kwao, ndani ya miaka miwili wametolewa. Mwaka juzi ametolewa na Petro Atletico pale pale Pretoria. Mwaka jana ametolewa na Wydad Casablanca pale pale Pretoria. Goli mbili, au sasa sisi tunaenda kuwatoa. Hii ni timu ndogo.
Mwalimu, swali la mwisho.
Kweli mwanangu. Kweli mwanangu.
Mwalimu, swali la mwisho mwalimu.
Kweli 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 kweli.
Mwalimu, nataka kufahamu. Sawa.
Mmecheza hapa Benjamin Mkapa na tumeona ubora ambao umeonekana, mashuti ni mengi, target mlizopiga ni nyingi, lakini watu walikuwa wanasema Mamelodi Sundowns labda wanakuwa wanawasoma mchezo na nini, na hii ni mara yako ya pili kwenda South Africa. Unadhani, unaona ni taswira gani ambayo itakuwepo kule?
Taswira iko ni moja tu mwanangu, ninakwambia kweli. Sisi ndio wenye DNA ya mashindano ya kabingwa barani Afrika. Sisi tuna rekodi ya kuwafunga Afrika Kusini. Walikuja Kaizer Chiefs hapa tupiga goli 1-0, ushasahau. Tumeenda mwaka jana, tumeenda finali, tumetoa timu ya Afrika Kusini, tumetoa Marumo, tumepiga home and away. Sisi kwa Mamelodi jinsi anavyocheza, Mamelodi kacha yake, awe ugenini awe nyumbani, maana yake anacheza vile vile, lakini anatakiwa uelewe, Mamelodi akiwa ugenini ndo anakuwa hatari kuliko akiwa nyumbani. Kuna historia kubwa sana Mamelodi, nimekwambia tangu 2016 Mamelodi robo finali, nusu finali zote anatolewa nyumbani kwake. Si unanielewa? Kwa safari ya Mamelodi anaenda kuondolewa pale nyumbani kwako, na atatolewa kwa sababu quality yao ni ndogo sana kuliko Yanga Africa. Si unanielewa? Yaani wao kuchukua Mamelodi, mchezaji mmoja mmoja, uwezo wao, mafanikio yao ni madogo zaidi kuliko Yanga Africa. Sisi tunacheza robo finali mwaka 70, Mamelodi yupo kwenye zipu ya baba yao hajazaliwa.
Ali Kamwe alisema kwamba beki kule ataenda kuwa Nkane. Hii unaizungumziaje?
Kaka beki Nkane namba 3 tunamweka ndugu yetu pale nani Abu Taibu Msheli. Si unaelewa? Mamelodi level yao ni ndogo. Bado anajitafuta timu changa bani hapa.
Mwalimu, swali serious, tumeona Tanzania kadhaa wamecheza dhidi ya Ni serious.
Kwani hapa kwa kujibu swali serious?
Lakini mwalimu, nataka tumalizie swali la mwisho. Watanzania kadhaa wamecheza kutoka klabu ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao ni wachezaji wenye gharama, wachezaji wenye mabilioni yenye nini. Tanzania unaiona wapi kwenye viwango sasa?
Bilioni haichezi bwana, bilioni haichezi. Sikiza mdogo wangu, bilioni haichezi. Leicester pale Uingereza ashakuwa bingwa. Si unaelewa? Pesa ingekuwa anacheza Man City kila siku. Man City amestruggle kuchukua Champions League. Amechukua mwaka jana. Au shafa au juu hiyo kitu. Yaani kuwa na pesa nyingi na kutengeneza timu tofauti. Sisi tuna timu bora kuliko timu yoyote, nimekwambia kwa numbers, kwa mafanikio, kwa rate za wachezaji, sisi ni bora kuliko Mamelodi. Ndio maana amekuja hapa Peter Shalulile ambao anamsifia mpaka mechi inaisha hana shoot on target hata. Huo ni ubora wa Yanga Africa. Yaani nyie muda mwingine atakao sema Yanga Africa ndio timu ambayo yenye ukuta mgumu barani Afrika. Kama Stella Peter Shalulile, kama Lucas nani Ribeiro kutoka Brazil, hana shida kupea shoot on target hata. Huo ndio.